Ni suala la kutoka mapema siku ya tarehe 29. Hakikisheni mnatoka mapema, tunautaka ushindi alfajiri. Tunataka ikifika saa 6 kabla hatujasali adhuhuri, wengi wetu tuwe tumeshapiga kura. Kwa hiyo jitahidini sana, muhimizane kama ambavyo mlivyohimizana mkaja kwa wingi hapa, na siku ya kura hakikisheni mnatoka kwa wingi na kukipigia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mfenesini ye! Mfenesini raha! Tunaambiwa kwamba jimbo hili halijawahi kwenda kwenye upinzani hata kwa nafasi ya udiwani. Msituangushe wana Mfenesini. Mfenesini ye!
Nawashukuru sana wana Mfenesini kwa kunipa kura nyingi za kishindo na za heshima. Hatimaye zimenifanya hii leo tukae hapa katika uwanja na kuzungumzia mambo yetu yanayohusiana na CCM na kuhimizana tarehe 29 ikifika tukatie tiki na tushinde mchana kweupe saa 6 ikifika. Wana Mfenesini nimenasema hususan vijana wategemee mambo mazuri, siwezi kuyataja hapa, na ndio maana pia hata Sports Academy nilozungumzia sikuitaja kwa jina, kwa sababu mpaka watushindishe, waamke mapema waende wakapige kura ili tuje tuwatumikie. Ingawaje sina wasiwasi na wao, jimbo hili si la upinzani, lakini kiufupi nawaambia kwamba watarajie mambo mazuri, watupe ushirikiano wa kutosha watakapotuweka vitini ili tuje tufanye kazi. Mambo mazuri yanakuja ya michezo na wanawake vikundi, kifupi maana tuhangaike tuwaletee fursa, na tumejipanga hivyo ili zipatikane hizo fursa. Na wanafunzi wategemee mambo mazuri, mashirikiano kutoka kwangu mimi, kwa sababu uchungu wa elimu unaujua, mwanafunzi kufeli kama ni mwalimu manake ni aibu na ni maumivu makubwa. Ingawaje hali haiko mbaya, lakini support inahitajika zaidi. Kwa hiyo walimu wasubiri vikao vyangu, nitapita maskulini nizungumze na walimu wakuu, tuangalie changamoto tulizokuwa nazo, tukae kitako tuzizungumzie kwa pamoja na tuone namna gani tunaweza kuzitatua. Lengo ni kukuza ufaulu na kuwafanya wanafunzi wetu wapende kwenda skuli. Kwa hiyo katika vipao vyangu mbele nitaangalia, nitatoa nini ushajihishaji wa wanafunzi tangu msingi wapende kwenda skuli. Kuna vitu vyangu nimevipanga vya kuwafanya wao wapende kwenda skuli.
Kimaendeleo.
Tuishukuru serikali lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu katika ilani ya 2025 jimbo la Mfenesini limefaidika sana. Ukiangalia hapa nyuma tu tuna soko la kisasa, soko la Kwanyanya, lakini pia ilikuwa ni kero kwa wananchi, halikuwa hatuna soko mpaka mtu aende mjini, lakini Mheshimiwa Rais katujengea. Lakini jimbo hili kama nilivyozungumza pale juu, tuna barabara kama 5 sasa za lami na zinaendelea nyingine kuwemo katika mpango. Na kwa upande wa elimu tumejengewa awamu mbili. Tulijengewa awamu ya kwanza kwa pesa za Uviko kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania madarasa 37, na hatimaye baadaye tukaja kujengewa tena madarasa zaidi ya 30 kupitia SMZ. Pamoja na hilo tumejengewa skuli mpya ya sekondari ya Mwenge na pia skuli mpya ya vifaa maalumu Mfenesini ambayo sasa hivi inatumika kwa ajili ya chuo cha Nkrumah kwa muda, lakini baadaye itatumika kwa wananchi wa jimbo la Mfenesini. Lakini kwa upande wa maji sisi tumebahatika, tuna matenki mawili yenye ujazo wa lita milioni 19. Tunatumia jimbo la Mfenesini, jimbo la Bububu, Mtoni, katika wilaya nzima hii ya Magharibi A. Tuna maji ya kutosha. Sasa hivi sisi waheshimiwa wabunge na wawakilishi hatuna haja tena kuchimba visima vidogo vidogo. Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha wananchi wafanye mawasiliano na ZAWA, wakalipie ZAWA, waunganishiwe, na tunawashukuru ZAWA, kazi hiyo wameifanya vizuri katika baadhi ya maeneo. Sasa wananchi kwa kweli sio kilio tena kwa jimbo la Mfenesini. Tutashirikiana na sisi kwa uongozi uliopita tulikuwa na utaratibu, kila msimu wa michezo tunatoa vifaa kwa timu zote za jimbo hili, lakini bahati nzuri tumeiomba serikali imekubali kujenga kiwanja cha kisasa kabisa cha wilaya katika jimbo hili la Mfenesini. Kitajengwa katika eneo la Kama ambacho kitakuwa na viwanja vingi vya mpira wa miguu na michezo mingine indoor games zote zitakuwa katika uwanja wa Kama. Kwa hivyo vijana, lakini pia tunawashajiisha wajiunge katika vikundi ili waweze kutuwasaidie katika shughuli zao za maendeleo.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa vikao vyote vya uchujaji pamoja na vya uteuzi kwa kuweza kuniteua na kunipendekeza jina langu kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika wadi ya Mfenesini.
Niendelee kuwashukuru sana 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 wajumbe wa mkutano mkuu maalumu wa wadi ya Mfenesini kwa kuweza kunipa kura nyingi na kuisaidia halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wetu kuniteua na kunipendekeza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nilitafuta namna nzuri ya shukurani kuwashukuru, lakini muridhie niseme na kushukuruni sana, na kwamba nitaitendea haki ilani hii kuitangaza, lakini pia na kuifanyia kazi kila mahala, kuitangaza kila sehemu, ili kuonekana mema ambayo yamo humu. Napenda niseme kwamba hasa kwa wale ndugu zetu ambao wamekuja kutusikiliza, watani wetu wa jadi, nataka niseme kwamba mambo mazuri ambayo yanatekelezeka yanatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi ambayo yametekelezwa na viongozi wetu wakuu yanaonekana. Tukiangalia upande wa afya, upande wa barabara, lakini upande wa miundombinu ya maji, viongozi wetu hapa pamoja na mgeni rasmi ameeleza za kutosha sana. Nikuombeni sana wapinzani ambao mupo, mwende tarehe 29 mukafanye kazi ya kukichagua Chama cha Mapinduzi.